Mwanangu, nimekufuata. Nina jambo nataka nikwambie.
Hivi nilichokiona ni macho yangu au naota?
Mimi asubuhi natoka zangu nyumbani naenda makaburini kule kwenye kaburi la shemeji yako. Nilienda kuliweka sawa. Narudi zangu nyumbani. Huwezi amini mwanangu. Si ndo namkuta shemeji yako yupo ndani anafanya usafi.
Ah, we mwanangu, nenda kuangalia mwanangu hapo mtaa wa tatu hapo kagongwa na nyoka.
Acha kunifuatilia maisha yangu. Ukiendelea kunifuatilia utakuja kunijua mimi nani.
Nimekuta hapa kuhusu ile jambo la mtoto wako.
Sawa sawa.
Kule tayari mambo nisheka fresh. So na mtoto wako anatoka tena kuja ulayani, anataka tena mambo yake yale yale analeta tena. Safari anaozea jela. Jela kule sio kuzuri, si unaelewa mwenyewe.
Yangu mimi nimekuelewa. Yaani hilo limeisha. Mwanangu hatofanya tena jambo kama hilo.
Unaweza kusema limeisha, watoto hawaelewi. Mtoto akishatoka kule anajua baba yupo atatoa tu.
Bwana ndugu yako, mwana mwenzako ushanisaidia, yameisha.
Sasa sikia, kuna faili pale, naenda kulimalizia kule sasa, nikifika tu jioni uje umchukue mtoto wako ondoke naye.
Ah, hilo limekwisha ndugu yangu bwana. Shukrani bwana.
Mungu, nishachukua hela yangu mimi mwenzenu nitafanyaje? Hela yenyewe ya vikoba ile mwenzenu nilikuwa nimehifadhi. Nipeleke vikoba kesho, sasa mimi nafanyaje jamani? Huyu mwanaume jamani, ndio maana kanambia kwamba subiri atajua yeye cha kufanya. Kishaenda kumtolea mwanae sijui. Sasa mimi nafanya nini mwenzenu? Mungu wangu.
Mwanangu, ngoja kwanza nikwambie kitu kabla tujafika nyumbani. Kwa sababu hiki kitu ninachokwambia hapa kina maana zaidi. Mwanangu bwana, baba yako totali nishakutoa huko jela huko nimekutoa. Ila sasa kitu kimoja, mimi nahitaji hivyo vitu vyako upunguze. Yaani hivyo vitu upunguze kabisa kwa sababu unajaribia mtaa mzima. Yaani mtaa mzima wanajua kwamba wewe Panya Road unakaba, na ukiangalia wewe mtoto wa kike. Sasa hatutaki bwana upate madhara mengine bwana. Tusije tukazalishana bwana. Na sio kwamba naongea hivyo mimi sikupendi, hapana. Mimi mwanangu nakupenda kichizi. Yaani nakupenda na kuzingatia kila kitu. Lakini sasa peace and love. Lazima tuelewane hivyo bwana. Unaniahidi vipi?
Fresh mdungi, mimi nimekuelewa.
Umenielewa eh?
Mimi nitabadilika.
Halo, basi ngoja kidogo nikuchumia hata kiua. Mwanangu, shika hiki hapa.
Au siyo benki.
Peace and love.
Yaani mimi sikuache mdungi.
Amani, sheria, twenzetu bwana. Nitaongea na mama yako imeisha hayo.
Sema bi mkubwa jao.
Nimekwambia nataka hela zangu.
Sasa mke wangu subiri kwanza basi, niachie kidogo basi mke wangu. Niachie basi. Subiri bwana.
Nikuachie ili weje?
Sasa ile mimi sikuchukua kwa nia mbaya. Mimi nimechukua kwa nia nzuri tu. Nimeenda kumtoa mtoto wetu yule ili aendelee kuishi na sisi hapa.
Umeenda kumtoa nini? Kwa hiyo unaendekeza upuuzi unaofanya mwanao mtaani.
Na subiri kwa hapana, ndio mwanetu alikuwa mpuzi, lakini kajifundisha vitu kibao na nimemwambia kabisa aachane na hiyo kazi. Haki ya Mungu, kama siku akileta vitu vya wizi mimi sipokei.
Oa.
Ungemwacha afie jela huko huko.
Inakuwa sio vizuri bwana. Sasa tutafundishwa na nani sisi? Eh? Ah, sio vizuri bwana. Hebu tuachie bwana. Hebu achie bwana, ugomvi haufai bwana. Niachie bwana mke wangu bwana. Eh, jamani.
Papi,
Niambie mwanangu.
kama kaa vipi?
Ah, nakuona mwanangu umenipigia kama mchungaji.
Na mwanangu leo nimemkumbuka kiboko ya chawi. Nikasonga nipige pige zake mwanangu.
Lakini mke wangu, huwezi amini mimi nimeongea naye ameisha na amesema amekataa kabisa. Ameacha. Yaani ameacha. Hata hizi sasa hivi havuti.
Nitaamini vipi kwamba keshaacha upuuzi wa mitaani?
Atapita hapa utamuona. Shikamoo mama. Hivi tunajua mpaka kukusaidia kazi anakusaidia.
Unajua siku mbili sijakuona ilikuwa vipi? Tangu siku zile.
Leo hii asubuhi nimemwona hapa anaosha vyombo. Haki ya Mungu nakwambia. Nikashangaa, ndio huyu kweli papi? Hivi nakwambia.
Mwanangu wewe jao.
Mimi tena mwanangu.
Nguo siku ile pale mwanangu katika zile purukushani.
Umepita hivi hata hujajali nyuma mwenzangu iko vipi wala nini.
Asa mwanangu katika prokoshani kama lile. Umenelewa? Mimi kipindi nakimbia mwanangu. Mwisho yani naenda kusimama ndo nakumbuka papi mwanangu nimekuacha nyuma.
Kesho mimi nataka nipeleke kikoba, inakuwaje sasa na ndani hata mia hakuna, umebeba zote pyu. Mimi nafanyaje?
Usiwe na wasiwasi mke wangu. Unajua mimi nitauza hii kofia yangu, nitachukua na vile vitu leo tutamalizana nayo. Jioni tu hela narudi. Hivi nakwambia. Pumzika mke wangu bwana. Tusameane baby eh. Tusameane. Jamani.
Siku ile jao sana mwanangu. Mimi hapo nilihisi unajua. Nikasema mwanangu kuna michongo sio itatutokea mwanangu. Ila sio kesi mwanangu.
Sema malaika wako wewe amelala babu.
Wamelala vipi mwanangu?
Kama ungesi ungesema mapema.
Ah, sema ndio hivyo tu tumwachie Mungu. Ilikuwaje mwanangu sasa uko ulivyoendelea?
Kuna askari mmoja pale nimechonga naye nini? Nikamuita mdingi, kamaliza. Sasa hivi oi oi.
Ah, sasa nikasema mwanangu kweli, mwanangu kuna mtu kakutoka kusaidia mpaka umetoka hivi mwanangu.
Wewe acha mwanangu.
Mwanangu singekuwa wewe mwanangu ungekunya jela wewe. Siku letu ungekunya jela mwanangu. Sasa tunakutoa vipi mwanangu? Maskari si kwenda kule jau.
Wewe mwanangu unazingua au si?
Da, sorry.
Mimi wakunya jela.
Nilipitiwa kidogo.
Umepitiwa na nani?
Ah, kule samani bwana, nilipitiwa kidogo. Yaani ulimi. Unajua ukiongea hivi kidogo maneno yanakutoka pupa pupa.
Sasa ufunge manati kama ulimi unateleza babu.
Nimeufunga. Kausha basi, kausha maneno tu, nimeufunga.
Sasa sikiliza nikupange.
Ndio mwanangu.
Usione nimekaa hapa nimetulia na michongo yangu naipanga. Ndani ya siku hizi tunakiamsha.
Mbili.
Na kila Osh, osh. Ah, mwanajini, mwanajini, mwanajini. Kandi mshegede, mshegede. Elimaiza, Elimaiza, Elimaiza. Najiuliza una ubinadamu gani wewe? Hata sijui kwangu umependa nini wewe? Wakati sina mbele, sina nyuma, takupa nini ushangai, ushangai, mwenzako si ndondondo.
Pole sana binti yangu kwa yaliyokupita, ila nimefurahi sana tena sana zaidi ya sana kwa hicho ulichoniambia, na nakuomba binti yangu, kweli ulipokwenda nadhani mambo umeyaona na umebadilika sasa hivi, na ninachokuomba binti yangu mpendwa, naomba ubadilike zaidi ya hapo, badilisha na mavazi. Simona mtoto wa kike unatakiwa ujistiri, sawa? Unajistiri, unaficha nywele zako. Kwanza hizi nywele unatakiwa ukazitoe, sawa? Ukae vizuri katika mazingira ya kibinadamu ya Kiislamu. Mtoto wa kike unatakiwa uwe binti mzuri ambaye hata Mwenyezi Mungu itampendeza kwenye mavazi, kwenye tabia, kwenye mwenendo, sawa? Na ikiwezekana itabidi hata madrasa uje kusoma mwanangu, sawa? Nakupenda sana. Wewe ni binti mzuri ambaye umeelekea kabisa kwenye dini, lakini tu ni mazingira yako yanayokubadilisha.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nashukuru sana kwa ushauri wako mzuri.
Wewe umetoka shule, yani uko vuluvulu. Sasa hapa hujaoga, ushabadilisha nguo, umekula, hata sikuelewaje.
Asalamu alaikum mama Kinazi.
Waalaikum salam Sheikh Mansuri, kwema?
Kinazi yupo, nimemkuta hapa.
Kinazi umemkuta yuko ndani hapo anafua. Vipi Sheikh Mansuri, kuna shida?
Hamna shida yoyote ile.
Sema kweli boya wewe, hakuna shida vipi sasa?
Nasema shiwangu. Mama Kinazi, Kinazi nimekuja kumwozesha mme wake.
Umekuja kumwezesha?
Wewe bi mkubwa, haina story. Sema Kinazi wapi? Mtume mtoto akamwite.
Nenda kamwite kaka.
Tulia. No, tatemeka temeka nini hapo babu?
Oh bro, chapa. Oh, kama unataka. Tulia.
Simama. Nadhani unanikumbuka, si ndio? Nimekufuatilia mara nyingi sana umenichomolea, au sio? Sasa leo usipokubaliana na mimi namuua mtoto.
No.
Piga magoti hapo mpaka waambiwe. Fungisha ndoa tujichenge.
Kinazi, umekubali kumuoa Papi?
Ndio.
Kwenye shida na raha, tabu na njaa.
Oh, changamka boy, oh nitakupa kofi.
Ndio.
Changamka.
Basi Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie heri njema katika maisha yenu ya ndoa.
Unalia nini mtoto wa mama wewe?
Sawa sawa.
Sherehe zangu nimemaliza kwa dua, nimeshafungisha ndoa. Nawatakia maisha mema.
Wanangu oya!
Oya,
Oya!
oya,
Zima bwana wewe. Zima kwanza. Wewe zima. Zima. Hamna, subirini. Nimezima. Sija kuangusha. Mimi nakwambia, nakumbuka. Nimeleta dude. Twendeni. Beba baba, beba. Beba mwali huyu, beba. Beba. Beba mwali, beba. Beba. Beba.
Basi shemeji,
Pole baba, pole.
Mwanangu unalia? Umefiwa? Hebu nipisha. Umefiwa? Hebu ngoja kuuliza umefiwa?
Shoga yangu vipi?
Umefiwa na kuja kumpa makavu. Nilikwambia mwanangu. Nilikwambia naomba uinuke ukabali wake nakutia makofi.
Mama basi
basi mwacheni jamani.
Tulia, tulia. Nilikwambia yule sio mwanaume.
Mapenzi jamani yanauma, lazima aumie jamani.
Nilikwambia wewe binti.
Nisikilizeni kwanza.
Usikii.
Lazima aumie jamani, lazima aumie, ni mpenzi
Kapike nyumbani mbwa wewe. Wewe.
Dada yangu
wake.
Kwani kafiwa?
nilikwambia huo ujinga.
Kafiwa.
Lazima aumie
Huo
Kafiwa.
jamani.
Wewe kelele.
ujinga. Wewe
Lazima aumie, huyu
Umefiwa.
unapenda ndio sikupenda.
ni mpenzi wake. Kwa nini iwe hivyo?
Wewe kelele.
Eh? Kwa nini iwe
Tena kelele.
Shoga yangu.
hivyo? Analia, anamlilia mume wake.
Shoga yangu, nisikilize. Mjini nyota shoga yangu.
Nawe nyota hauna.
Huyo ni mume wake.
Sura upo. Kwa mwanangu kachukua jiko
Wewe.
Ni mume
Sikiliza.
nyota.
Mimi nimwambia vipi?
wake, ni bwana wake.
Dada yangu, yule sio mwanamume, yule msela atakudhalilisha.
Stop. Wewe.
Mbona amekudhalilisha?
Sasa wewe.
Dada yangu kipo wapi?
Wewe subiri.
Aibu kwenye familia dada yangu, aibu.
Subiri kwanza subiri.
Aibu kubwa sana dadangu.
Wewe binti, wewe. Si shoga yako huyo. Mpeleke pale nyumbani pale maharage hapo juu. Yasiungue yale maharage. Umenisikia alafu? Ola kwa maharage yaungue.
Ndio hivyo hivyo.
Nenda
Nyanyuka shemeji yangu, nyanyuka. Nyanyuka shemeji yangu tuondoke. Nyanyuka shemeji yangu. Nyanyuka. Nyanyuka shemeji yangu, nyanyuka.
Jamani, aibu.
Yaani mjumbe, hilo swali linaniuma mimi. Yaani linaniuma kuliko hata dadangu. Kwa sababu ina uchungu, mtoto wa kiume anaolewaje na wauni? Hii si dharau ya dadangu.
Kweli kabisa kakaangu, yaani ni aibu mtaa mzima. Sina hata pa kuweka sura.
Mwenyezi Mungu, mtihani gani umenipa leo hii mimi wa kufungiwa ndani eh? Nakuwa kama kuku. Halafu kibaya zaidi, sijui hatima ya wazazi wangu ipoje.
Mpaka dadangu anataka kuuawa na wauni. Wewe kama mjumbe unachukua maamuzi gani sasa?
Unajua bado sijaelewa mnamaanisha nini?
Yaani mjumbe iko hivi, siku ya jana walikuja watu pale nyumbani kwangu kwa ajili ya kuja kumuoa Kinazi.
Kinazi?
Eh, lakini huyo huyo mwanangu unayemjua wewe.
Kinazi huyu huyu?
Sasa ujio waliokuja nao pale mjumbe wameniumiza. Huyo tomboy amenikaba, kaja na shehe wake pale, yani kulu kushani mamiziki miziki ya ovyo ovyo.
Yaani mpaka shehe kabisa, shehe. Mtu wa dini.
Sasa Kinazi si wa kiume?
Eh, wa kiume lakini ameolewa.
Au na binti wa kike mwingine?
Ni Kinazi mjumbe, ni Kinazi.
Hapana.
Mimi wakutawaliwa na mwanamke? Mimi wakufungiwa ndani? Hapana, hapana, sikubali, sikubali hata kidogo.
Mjomba wangu mimi wanakuja wauni na mapanga, wanakuja kumchukua nyumbani kwake huyu. Na huyu unabati mume wake akwepo. Na tungekuwepo mjumbe, tusipoteze muda. Tunakuja kwa wewe, unatupa ushauri gani? Tunafanyaje?
Leo unajua watoto katika mtaa wanajifanya kama vile mtaa wao. Sasa sikilizeni. Mimi sina mambo mengi ya kusema, sawa?
Ndio.
Swala lenu lazima likatimie. Lazima tukalifanyie kazi, sawa?
Sawa, sawa.
Tunaondoka mguu kwa mguu mpaka polisi.
Sawa mjumbe.
Sawa?
Sawa
Hilo ndo nataka.
Swala litakuwa limeenda kuisha kabisa, sawa?
mjumbe, haina shida.
Kuweni na amani kabisa.
Sawa mjumbe. Sawa mjumbe.
Swala lishafika kwangu mimi, lazima likatimie, sawa?
Sawa. Sawa mjumbe.
Msio ondoeni hofu, yaani ondoeni hofu kabisa.
Sawa. Sawa mjumbe.
Haina shida, ondokeni.
Sawa.
Nitafanya juu na chini na hakikisha natoka. Siwezi. Mimi ni msomi, msomi mzima, eh? Nadiriki kuwa na binti kama huyu? Hapana. Nasema hivi, lazima nitafanya juu na chini nitoke.
Mdogo, unakiona kilichotokea, unakiona kiko sawa? Sasa mimi nawaambia nyewe mnacheka.
Sasa unataka mimi niongee nini? Si tulikwambia ukajiona wewe mjanja unajua sana. Sikiza nikwambie mwanangu. Hata usilie. Kwanza mimi mwenzako hapo mamako mdogo, nina furaha ni moyo wangu unafanya hivi. Yaani najisikia kuruka ruka, najisikia kufanya kila kitu. Sio nilivyokuwa nacheza pale kwenye ile shule. Yule Kinazi anaendana na yule papi ndugu yangu. Kwa sababu yule Kinazi kazi hana. Yule aende akaibe akakwapue ili wapate kula. Haya utamlisha utaweza. Mwenyezi Mungu asante umenivua mimi huu mzigo. Mungu ulijuaje we? Asante Mungu wangu. Wewe hata hakuna kulia. Nenda ndani kaoge, kula chakula mwanangu upumzike.
Nazi jiandae. Nazi toka.
Umeelewa? Au unasema gesho gangu?
Eh, ndio hivyo hivyo.
Mama mdogo, lakini mimi ile chaguo langu kumbuka.
Chagu lingekuwa lako lingekuja, lile sio lako, la papi. Yule anaendana naye. Papi yule mwizi hatari. Mimi mwenyewe wako mdogo hapa namuogopa nikikutana naye, mimi simuelewi mwanamke mwanaume ukimkuta yani haeleweki. Haya mimi ningewezana naye yule. Wewe unamng'ang'ania Kinazi, kidafu, kina nini? Yule anaendana naye, anaenda anaiba huko, anaita nyumbani wanakula. Haya ule mzigo mimi ungeniletea hapa ningeulisha nini? Ningeupa nini? Mimi mwenyewe pale nilipo nipo hea hea nakwambia. Kutwa nzima mimi niko babani tunatembeza vijola, natembeza hiki tupate kula. Wewe mwanangu unataka kuniletea mzigo mwingine? Mama, samahani.
Oya we. Sasa ndo upikaji gani?
Mtoto mjinga nini? Shoga yangu nilikuwa na furaha kwenye ile shughuli. Kwanza umeonaje? Papi kanifurahisha.
Nimechangamka.
Nikimwona nitamtia soda. Kanifurahisha hatari.
Soda tupu mimi nitanunulia chips yai.
Mboga kama hiyo unampikia nani? Ndio wenzako wanapopikaga hivyo. Matembele kama hayo wanakatakata. Wewe unapika mazima mazima kama unaenda kumlisha mbuzi rafiki yangu. Nyanya umekata kama mapande ya miogo. Wewe. Ah, mimi bwana mambo haya siyataki bwana. Mimi siwezi.
Sasa mimi si ndo napika babu, wewe utulie. Wewe tulie, mimi nipike uone na mambo yake hapa.
Hata kama unapika. Wewe mimi huwezi kunilisha mboga kama hiyo bwana. Unapikaje mboga kama hivyo? Yaani wewe umemtaka mwanaume alafu kumhudumia huwezi. Kupika kwenyewe hujui. Maana yake nini sasa? Nini faida?
Basi fresh, ngoja nikamtafute mtu basi aje kupika.
Tulia, tulia hapa hapa.
Pumbavu
Mashtaka gani sasa? Twende ukajibu mashtaka huko huko utajua.
Twende.
Twende. Ongoza.
Nasi ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana huku kwetu kuna sembe na dagala uchungu. Nasi ukitaka kuja mpunguza uzungu, mana huku kwetu kuna sembe na dagala uchungu. Wanangu wa pwani, wanangu wa bara, wanangu wa kusini, 7-1 yo.